Wanacho. Mzee wangu, hii briefcase ina nini?
Ina hela, ina dola za kafu.
Tuifungue?
Ah, ifunguliwi wataifungua wenyewe Young African.
Kwa nini?
Yaani ataifungua Engineer Hersi Said, yeye atachukua ataenda kumkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ndio atafungua poketi hili hapa. Hili ndio ina hela ya kafu humu. Hela za Mama Samia ziko humu. Dola za kafu ziko humu. Na hili limepewa baraka na RPC wa Songea.
RPC Songea.
Sisi tumesindikizwa na escort ya RPC kutoka Songea mpaka Dar es Salaam. Tunamshukuru sana RPC wetu, ametuongoza na hawa askari wake wa barabarani kwa usalama mkubwa mpaka tumefika hapa Dar es Salaam na begi limekuja. Hela lazima zikabidhiwe kwa injinia, nili ili begi akalifungue Mama Samia Suluhu Hassan. Hela zetu za kafu hizi.
Songea wanazungumza nini kuhusiana na mchezo wa leo?
Watu wa Songea naambia wasiwe na shaka, Yanga hii ni ile ile Yanga ya peponi, na leo kuadhirisha kwamba Yanga hii ya peponi. Hapa uwanjani mvua inanyesha. Motoni hamna mvua, ila peponi kuna mvua. Mvua leo imenyesha na sisi da Yanga African tunashangilia ubingwa wetu leo. Hapa Mwarabu anakula hizi.
3-0.
Anakula hizi.
3-0.
Yanga mnajiamini sana, yani kila mtu 3-4 3-4.
Kulikuwa na timu ngapi mashindano haya? Kulikuwa na timu ngapi? Makolo hakuwepo. Mwisho wa siku amesemaje nguvu ya kiume. Leo hii Makolo mashabiki wote wamekuwa wajinga. Yaani wamekaa juani mwaka mzima lakini hawajapata hata kitu kimoja. Wamekaa juani mwaka mzima. Kila saa amini macho yao, amini macho yao, amini macho yao, amini macho yao. Leo hii Simba Sports leo wametoka uwanjani patupu, hawana kombe. Saizi wanaitwa majina yao ya Mbeya, wanaitwa Mwakatupu, Mwakalobo, Masiuma, Mwakukosa. Sasa si Yanga, angalia mapoketi kama haya. Bajeti hiyo hapo tayari. Mheshimiwa Spika. Hela hiyo dada.
Nasemaje?
Hela hiyo.
Nasemaje? Maneno kidogo, fainali nje ndani. Hatoki mtu. Sisi ndo Yanga. Unaona huu mzigo? Unaona mzigo? Ni matokeo ya GSM kaamua kuwekeza hela. Hapa hakuna maneno, hakuna siasa, ni hela zimewekwa. Ndio maana leo tunacheza fainali. Leo tupo fainali sisi. Timu ya kwanza kutoka Tanzania inacheza fainali nje ndani. Na hawa Waarabu hawatoki. Tukienda kwao tarehe 4 tunarudisha mzigo. Ndege ya mama ile inarudi na kombe Tanzania. Nasemaje? Maneno kidogo, fainali nje ndani.
Maneno kidogo. Mwarabu leo wanafungwa goli 3. Leo dada ndio utasikia kwa siku ya kwanza Mwarabu analiaje. Leo ndio utamsikia Mwarabu analiaje humo. Yala kuhata, yala kuhata, yala kuhata, ya kule hali, ya kule hali, ya kule hali. Ndio Tanzania Yanga Afrika. Mayele anaua, Aziz Ki anaua na Morocco anaua. Yaani leo dada ndani humo leo burudani mtupu. Mwarabu mimi nakwambia atavalisha msuli leo.
Leo
Mwarabu anavalishwa msuli hapa. Yanga hii sasa Yanga inaua. Yanga hii inaua. Hao makolo waliopigwa bao 3 mna Raja Casablanca siku ile.
Mwarabu anapata
Si ndio sisi? Si tunaitwa mkauriane uriane, yani mkaulizane. Watu wasongea kuambia mkauziane uziane, wanajua maana yake ni nini? Yaani sisi Yanga sio kuagusa. Yanga ni mwembe mwingine, Yanga makao, Yanga hii chini ya Rais mtakatifu, Rais wa peponi, Mama Samia Suluhu Hassan na Engineer Hersi Said. Yanga hii peponi, hela hii hapa.
Sisi hawa dada nakwambia hivi, hawa wanawake leo tumewacha mtaani wanaendelea kudanga, sisi tunakuja kutafuta huko kwa sababu yao wao. Hao wanajua, wanajielewa, sasa kwa kuzungumzia wao wanajielewa.
Makolo
Kwa msimu huu lazima wapate tabu sana, hao tumewacha nyumbani waendelee kudanga.
wataumia.
Nasemaje?
Wao walikuwa wanasema wazoefu, uzoefu wameupata wapi? Unaweza ukawa mzoefu lakini sio mjuzi. Yanga ni wajuzi, wanaweza, wanapambana mwanzo mwisho.
Lazima tutoe huduma.
Unaelewa?
Huduma leo lazima ilewe.
Wanapambana mwanzo mwisho.
Mimi nakwambia dada.
Kwenye kazi hakuna uzoefu, inatakiwa disiplini ifanye kazi, sio uzoefu. Uzoefu unaweza kuzoefisha timu. Yanga wanaweza, tumepambana mwanzo mwisho hadi hii kombe leo tunachukua. Kombe linakuja Tanzania, litaingia kwenye kumbukumbu ya kitabu cha mama Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ataingiza kwenye kumbukumbu yake kwamba wakati wa uongozi wake alipokea kombe la wananchi da Yanga Africa. Mimi nasema hivi, safari hii wataumia sana, makombe yote manne
Wataumia wakina nani?
wataumia makolo. Yaani tunavyozungumzia makolo, wana Simba wamejigamba, ile wameishia njiani. Sisi ndio wanaume, wanaume ambao tunaojituma, tunatafuta namna kupambana.
Wakubwa leo bakia ni Man City na wakuu.
Karibu, una picha ya Stefano
Naonyesha kwamba kiasi ambacho GSM akaamua kubadilisha mpira wetu. Yaani wamemleta Aziz Ki, hakuna aliyeamini Tanzania kwamba Aziz Ki anaweza kuja hapa. Kuna baadhi ya wachambuzi wa baadhi ya wanahabari kama nyinyi, lakini sio wao waliamini kwamba Aziz hatakuja hapa. Sasa mimi natoa message, nasema hivi, natoa message kwa viongozi wa mpira. Natoa message kwa viongozi wa mpira. Haijalishi hili jambo la kitaifa, lakini linakuwa ni la kimataifa. Tunaanzia na timu zote kuanzia Azam, Simba, Yanga. Naomba wao wajifunze kupitia GSM. GSM ameamua kuweka mpunga mezani, kaweka hela, kanunua Aziz Ki hela nyingi. Watu walisema Yanga itauzwa, lakini GSM akafunga moyo akasema tunataka mashindano makubwa. Leo hii tuko finali. Nani ambao haoni? Kwa hiyo wajitahidi, wasiongeongee sana kuongea yetu ya eti tija kwenye mpira wetu. Yaani wasilete ushabiki. Wakileta ushabiki kwenye mambo ya kweli wanapotea, wanatoka mapema. Tuwekeze kama alivyofanya Yanga na GSM. Waambie viongozi wengine wa mpira, dada, wewe mwandishi wa habari, waambie kwamba mpira unataka hela. Mpira unataka hela, waweke hela, wasiporojo waondoe.
Leo goli ngapi mnashinda mbele ya Mwarabu?
Dada, ni tatu. Yaani hiyo ni torati. Tatu hiyo ni torati. Tatu hiyo ni torati, tatu. Tatu hizo torati. Nitafute muda mechi imeisha. Nitakupa dola nini, nitakupa keshi shilingi 20,000 kama hajapiga tatu hapa. Nitafute, tukimaliza game nitafute. Nitakupa keshi 20,000. Sawa sister?
Ongezea moja, nne, nne. Hapa analia nne hapa.
Wewe unataka kuzungumza nini? Hebu niambie.
Mie nataka kuzungumza dadangu, kwanza cha kwanza kabisa kwenye mchezo wa leo. Cha kwanza kabisa kwenye mchezo wa leo dadangu, kuna vitu ambavyo tuna roho zetu zinatuma. Sasa tumetoka mbali, tumetoka Shinyanga, tumetoka Dodoma, tumetoka Mwanza, tumetoka Arusha, tumeambiwa tiketi zinapatikana, lakini tiketi hadi sasa hivi unavyoona.
Geti inafunguliwa saa 4 brother, utaingia hapa bila tiketi. Vaa jezi ya Yanga. Kikubwa vaa jezi ya Yanga, subiri muda. Muda ukifika unaingia uwanjani. Tuzungumze kuhusiana na mchezo wa leo.
Sawa, nimekuelewa dadangu, tutasikilizia saa 4 kwa sababu tumefika na unavyotoa maelezo yetu tofauti.
Ingia uwanjani, ingia uwanjani.
Haya, asante.
Ni mashabiki wa Young Africans hao ambao wanajiandaa hapa kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo